Alhamdulillahi alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha tudkhiluhu al-jannah wa tub'iduhu min an-nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ibadallah, yarhamuni wa yarhamukumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala: fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Wa qala ta'ala: wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Ndugu zangu katika iman, hii ni khutba na Ijumaa ya mwanzo ndani ya mwezi wa Rabiu Thani, ambao huu baada ya Muharram na Safar na Rabiul Awwal, Kiislamu huu ni mwezi wa nne katika miezi ya Kiislamu. Jambo la kwanza, sijaingia kwenye mada na kukumbusheni, fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, sura ya 50 aya ya 45. Ewe Muhammad, fadhakkir bilquran, qala almufassirun balligh risalata rabbik man yakhafu wa'id, ila kulli man yakhafu Allah wa wa'idahu, fikisha ujumbe wa Mola wako kwa kila anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda katika surati Luqman, sura ya 31 aya ya 34, Allah anasema wama tadri nafsun, hakuna mwanadamu yoyote anayejua. Nafsun, kalimat nafsun ni nakira, wal nakira tufidu al-umum. Katika Arabic grammar, katika nahwu, neno nafs ni kitu chochote, yoyote yule. Wazungu, wa China, wa Korea na teknolojia zote za duniani, majini, wanadamu, malaika, viumbe wote, hakuna anayejua atafia wapi. Ni Allah peke yake. Hapa nakukumbusheni kwamba akina mama mnadaiwa Ramadhani iliyopita, anzeni kulipa siku mnazodaiwa. Ramadhani imekaribia mno, bado miezi minne na nusu, anzeni kulipa. Akina mama mnakuwa mnawapa tabu mashehe, na wakati mwingine mnawauliza watu ambao taaluma yao ni ndogo katika dini, kisa tu anaitwa shekhe, anavaa kanzu na kofia na ni khamsa salawati, lakini anaitwa shekhe. Mimi nina siku mbili sikufunga Ramadhani. Mwingine anasema nywele zilikuwa zinaniwasha.
Nikala siku 5. Mwingine anasema nilikuwa na dharura ya uzazi. Mwingine, yani akina mama wanauliza maswali ambayo shekhe kama hukuwa makini wanakuingiza kwenye mtego. Huyo huyo anamuuliza shekhe huyu, huyo huyo anamuuliza shekhe huyu, anapata majibu tofauti. Anasema shekhe ameshaniambia hata ni kila mchana hamna neno, nitalipa tu kidogo kidogo. Huyo shekhe atakayekujibu ni sahihi si sahihi? Qur'ani inasema wama tadri nafsun, hakuna mwanadamu kiumbe yoyote anayejua bi ayi ardhin tamutu, atafia wapi. Kwa hiyo ninakukumbusheni hilo, lipeni siku za Ramadhani. Na kuna baadhi ya wanamume tunadaiwa, wengine tuna roho za uroho, kupenda kula, tunasingizia maradhi. Na Ramadhani ikiisha unalikuta jitu jidada wote wanakula, tena nakula kwa afya zote. Inapofika Shaabani yanaanza maswali. Tafadhalini msituingize katika majukumu jamani, lipeni siku mpo hai. Jambo lingine, na ukumbusheni Waislamu, huu ni muda wa kujiandikisha kwa ajili ya kwenda kuhiji. Wale ambao mna uwezo wa kwenda kuhiji, gharama unazo, wafanyi biashara, wafanyakazi maserikalini wanapata allowance nzuri, mishahara mizuri, OT, overtime katika makampuni ya watu binafsi, na hawajawahi kwenda kuhiji na hawaswali. Nendeni mkahiji, mlete toba. Mkifa hivyo mlivyo, kizaazaa mnacho. Kaburini hakuna taarabu, kaburini hakuna bongo flavor, kaburini hakuna hip hop. Umekufa bila kusali, umekufa bila kufunga, umekufa bila kuhiji na ulikuwa na uwezo, umekufa bila kutoa zaka na ulifikia kiwango cha kutoa zaka. Mwanangu, unakwenda kuchukua mdundo mmoja tu, hutoboi. Huyaamini haya ninayosema, subiri ufe, utakwenda kukuta kule. Je, kuna hip hop au kuna bongo flavor? Na kaburini hakuna singeli. Chukua hiyo. Lakini nakuja kuzungumzia, ndugu zangu, hotuba yangu naizungumza neema ya mambo 7 au mambo 5 inatakiwa kila Muislamu kwanza, Muislamu awe ni wa kwanza, Muislamu awe ni kama head boy ama head girl, awe ni kiongozi popote atakapokuwa Muislamu. Haya mambo matano kuyasimamia. Ukienda katika sura ya 16 aya ya 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Sura ya 16 aya 112, Suratu Nahli. Wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano. Qarya, kijiji; qarya, mji; qarya, mkoa; qarya, wilaya; qarya, tarafa; qarya, kata; qarya, mtaa; qarya, nchi unayoishi. Mungu ametoa mfano hivyo. Kanat amina, hii inaletwa ni kama story katika Qur'an, ili story ile tupate mazingatio yake. Anateremshiwa aya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatoa mfano wa mji. Huo mji ulikuwa nini?
Kanat amina, ulikuwa na amani, ulikuwa na utulivu. Mutmainna, una utulivu. Neema ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona, katika uvuvi, madini, kilimo, biashara mbalimbali. Fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale, wakazi wa pale wakakufuru neema za Mungu, wakufanya madhambi, wakalewa, wakapiga cha Arusha aka skanka aka bangi, wakapiga chakucha, oxygen, bangi, wakala mirungi, wakapiga shisha, wakapiga uji wa bibi aka gongo, kiwingu, kizizaziza, wakavuta, wakafanya uovu, wakazini, wakarogana, wakaingiliana wanamume wao kwa wao, wakafanya uchafu, wakadhulumiana mali wao kwa wao. What is the next? Famadha ba'da dhalik? Fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Allah akawateremshia adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, ugumu wa biashara, mzunguko mgumu, wal khawf, na kuogopana wao kwa wao. Huwezi kutembea kwa uhuru. Hata mchana inafika muda saa 8, saa 9, saa 10, watu wote wameingia majumbani. Hofu. Wakulaumiwa ni nani? Qur'ani inasema bima kanu yasnaun. Katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa ni ba'u ba'u sababiyya, bisababi dhunubihim allati iqtarafuha, sababu ya madhambi yao waliyoyafanya. Wamefanya madhambi, wameuana, wamepigana, wamedhulumiana, wamefanya uchafu, wamefanya vurugu, wamevunja mali za watu. Mtu anamkuta anamnyang'anya simu, anampiga kabali. Walaqad jaahum rasulun minhum, lakini waliendewa, waliambiwa na mitume miongoni mwao, mashehe miongoni mwao, maduati wamewalingania, jamani, hili baya acheni, hili baya Mungu kakataza. Minhum, miongoni mwao, sio majini, minhum, miongoni mwao. Fakadhabuhu, wakawacheza kejeli, wakawapuuza, wakawadharau, hawakusikia. Fa akhadhahumul adhab, ikateremka adhabu ya Mwenyezi Mungu, wahum dhalimun. Ndugu zangu katika imani, hii aya wakati inashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka sasa ukiiangalia, sifa hizi zote zilizotajwa zipo ndani ya nchi ya Tanzania. Na tatizo lenu wa Tanzania, kuanzia Waislamu baadhi na wale wasiokuwa Waislamu, yanapozungumzwa mambo kama haya ya amani, watu husema huyu anakoti maneno ya wanasiasa. Wanasiasa mimi kwangu ni nani? Ni watu kwangu mimi. Mwanasiasa yupo katika level ya nursery school. Na ninaomba hilo wanasiasa walijue, na ninaomba msipende kunisogelea, sipendi, sitaki. Ndiyo maana siendi kwenye shughuli yoyote. Mimi na chawa wangu tu, malaika wa Allah na majini wanaonifuata, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa na jini. Jini huyu umepewa, umeumbwa naye kwa kazi gani? Siyo kazi yako, Allah anayejua. Kama unabisha, one day atakudonoa, alafu utaona utapigwa ruki ya Tanzania nzima, huponi. Manake siku zote washamba ni wabishi na watu wasiokuwa na ilmu ni wabishi. Sasa mtu anaweza akasema wanasiasa, mimi mwanasiasa kwangu ni nani?
Mimi natembea kivyangu vyangu tu. Ana maa Allah wallahu ma'i. Mimi nipo na Allah na Allah yupo pamoja na mimi. Siingii katika business yako, sishughuliki na yako, siendi katika mambo. Mimi ni mimi tu. Ukiniita pahala msikitini napiga ndondo. Hapa ninapiga ndondo dei waka, kisha ninaondoka. Siendi kwenye msikiti kama sijaitwa. Misikiti mali za watu, ukifanya mchezo shauri yako. Do your business my friend, then you move. Fanya lako kisha sepa. This is my principle. Hadha huwa manhaji. Sasa ndugu zangu katika imani, aya hii inazungumza sifa zote zipo ndani ya Tanzania. Siasa ni nini? Shirika kubwa mtaliona duniani ni hawa UN. Who is UN? Hawa UN ni nani? Mwaka 1945, chukua hiyo, katika mji wa San Francisco, jiji la mashoga, mapapai. Mwaka 1945 wanamume wa San Francisco in America wote walikuwa wanaliwa nyuma till now. Alafu washenzi hawa ndio mnawafuata, mnawasikiliza, ndio wanaweza wakaleta kanuni kupitia wanasiasa panya. Hapana, hapana. I love my country. Uhibbu watani, napenda nchi yangu. A'tazzu biwatani. Wal amnu ni'ma, amani ni neema. Mwaka 1945 UN wanaanza, na mpaka leo hawana cha maana walichokifanya kutetea heshima ya mtu. Hapana. Palestine wanauawa, wanachinjwa. Nani anayejua? UN wapo chooni because wanamtetea Yahudi. Ndugu zangu katika Uislamu, nyinyi hamjafika Palestina, hata airport ya Tel Aviv hamjafika, lakini mimi nimefika Jerusalem na Baitul Lahm. Nyinyi mnaita Baitul Lahm, ni Baitul Lahmi, Baitul Lahmi, Jerusalem, Jerusalem. Mimi nimefika 2 times, maratain. Sisi Kigoma nasema nimefika mara hee. Yanayoendelea Palestine, waandishi wa habari, watu wa mitandao, wengine wanapeana maneno, lakini najua kinachowasibu wa Palestina ni nani. Ndugu zangu katika imani, nagusa kidogo. Vyovyote vile utakavyonifikiria, it's not my business. Vyovyote utakavyonifikiria wewe, Mungu ndiye anayenijua, atanihukumu, sio wewe. We kunguru tu kwangu. Kinachowadhuru wa Palestina chukua kutoka kwangu. Nimeishi na Palestina 2 times, nimekwenda mwisho mwaka majuzi kabla ya vita ya Gaza kwa masaa mawili kutokea, navuka mpaka wa kutoka Israel naingia Jordan. Nimekuja kusali Ijumaa hapa Jordan, katika mji wa Mu'ta, pahala ambapo alipozikwa Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawah radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha. Nimefika hapa pahala ndipo tuliposali Ijumaa. Usiku tunasikia hali ni mbaya. Kinachowadhuru wa Palestina, Qur'ani inasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Taasisi mbili zile nazitaja kwa makusudi, Hamas na LPO. Hawa watu sio wema kwa nchi yao, wana maslahi yao. Haya ni maneno kutoka vinywani kwa watu wazima wa Kipalestina.
Ambao tumekuwa nikizungumza nao Kiarabu. Sometimes mnakaa katika vijiwe mnakunywa chai katika Masjidul Aqsa, unaswali upo free. Naeleza, msinibishie, nyie hamjafika, nimefika mimi, nimeona. Na siku zote mtu asiyejua ni mbishi. Hamas na PLO hawa hawaelewani kimaslahi ya kivyama, hawaelewani, hawaelewani, wanasababisha maafa mazito kwa Wapalestina. Na Myahudi ameshajua, huku wanapiga mzigo na huku wanapiga mzigo, wanajifanya wapo katika jihadi. Allah ndiye anayejua, atawahukumu. Lakini kwa mimi nilichokiona, hapana. Ndio maana katika somo la imla la dictation in Arabic kuna ubeti mmoja unasema yabna alkirami, katika hamzatul qati na hamzatul wasli, yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Kijana, sogea nikwambie, nikusimulie hayo waliokuambia. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyesikia. Nilisikia, nimekwenda kuona mara mbili. Wanadhuriwa na hizi taasisi mbili. Wakiwauliza nani amesema kwamba sisi ndio wasaliti, waambie ni mimi Rusaganya. Nimefika Palestine aliposwali Rasulullah na mitume wote. Aliposimama Rasulullah akapanda mbinguni na Jibril, nimeweka mkono wangu mara mbili. Mihrabu Zakaria alipokuwa akiswali Mtume Zakaria alayhi salam, nimeswali mimi. What is the next? Unataka nini? Sasa Waislamu wenzangu, Watanzania wenzangu, nakuambieni kitu. Likitokea balaa lolote, ni Watanzania wenyewe wenyewe. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, neema huwa inatoka baada ya kuwa imepuuzwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, akhraj al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Ju'fi al-Bardizbah rahimahullah fi sahihihi hadithan an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matan maghbunu fihima kathirun minan nas as-sihha wal faragh. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-riqaq, babu ma jaa fi ar-riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Mtume anasema, hadithi katika Sahih Bukhari. Nisikilize vizuri Waislamu wote wa Tanzania na Watanzania wenzangu, na mtayakumbuka maneno yangu haya. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa kutumia hii Qur'an. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkurun sin litanfis lilmustaqbal alqarib waqad dakhala ala alfi'l almudari fa afada at-tahqiq wal-istiqbal. Mungu anasema ipo siku mtayakumbuka haya. Nawaambia Watanzania, Waislamu na Wakristo, wanasiasa Na chawa wanasiasa na wale ambao mnatumwa kwa ajili ya kufanya vurugu. Qur'ani inasema ipo siku mtayakumbuka haya mnayoambiwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani, neema mbili. Chukua hiyo neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi hawajui thamani yake, nikiwemo mimi. Neema ya kwanza Mtume anasema asiha, afya. Neema ya pili alfaragh, kupata utulivu wa pale ulipo. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, Kitabu Riqaq, mlango unaoitwa babu ma jaa fi riqaq wa an la illa aisha al-akhirah, hadithi ya 196 hiyo. Rejea huko. Afya, afya, afya. Ukitaka kujua thamani ya afya, nenda jirani yetu hapa, kuna hospitali ya Mwananyamala. Kuna kaka zetu, kuna baba zetu, kuna babu zetu, kuna mama zetu, kuna bibi zetu. Watu wa Kenya wanasema kuna nyanya zetu. Kuna mabinti wazuri wenye miili mizuri, vijana wazuri, lakini Allah amewalaza kwenye shuka za vitanda hapa Mwananyamala. Why? Afya. Afya. Kuna methali ya Kiarabu inasema as-sihha tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifuna qimataha illa al-marda. Afya ni taji la kifalme, tuzo ya kifalme wanayowekewa watu wenye afya. Yani ana afya na anapewa tuzo ya kifalme, lakini anayejua thamani ya tuzo ile ni nani? Mgonjwa. Wagonjwa. Afya. Ukitaka kujua thamani ya meno, yaondoke kinywani, halafu uone utakula nini. Utakuwa ni mtu wa kula kisamvu tu. Watu wa Kigoma wanasema utakula sombe. Hata muogo huwezi kutafuna, sababu magego yote yanauma. Meno, afya. Kuna ndugu zetu, kuna mama zetu, kuna baba zetu, babu zetu msikitini wanaswalia viti. Sababu ya nini? Afya. Wewe na mimi tunatembea. Kuna vijana nakutana nao na kwenda kusali alfajiri, nakaa mbali kidogo na msikitini, na kwenda kusali alfajiri, watu wameshavaa bukta, wameshavaa ma headphone, amevaa bukta imemtaiti kwenye mapaja na anapigiwa bongo flavor, amevaa viguo vya ajabu, anakimbia saa 11:15 yupo barabarani. Why? Health, anataka afya. My friend, nenda gym, kacheze gym, gym ya kimataifa, gym sijui ya kitaifa, kula ulavyo, my friend, one day you will die. Siku moja unakufa tu. Vijana wana afya wanashindwa kuamka kusali alfajiri, lakini kwenye mazoezi wepesi. Sala imekuwa nzito. Hapa tulikuwa tunajadili, watu wamechelewa kuja msikitini, na nilikuwa nimeshamwambia shekhe tuanze. Watu wamechelewa. Je, ingelikuwa Simba na Yanga wanacheza, pangejaa, pangejaa, na ingekuwa hatari. Wengine wangepandia huku juu, wangekuwa wanachungulia hii sehemu inayojenzi. Lakini kwenye sala hapana. Waislamu tunashindwa na watoto wa shule kama hizi. Hawa watoto wa shule hizi si shule za Kiislamu kabisa, ni shule za serikali. Lakini ma headmaster au ma headmistress, ma academic master, ma patron na ma matron wa shule hizi ambazo ni za serikali wanajua wajibu watoto wa Kiislamu. Wanawapa nafasi Ijumaa kwenda kusali, watoto wanakuja mapema msikitini. Mimi na wewe tupo wapi? Sasa Mtume anasema afya wal faragh, kuwa na amani. Hadithi ya pili, akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah. Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake kinaitwa Sunan at-Tirmidhi, Katika kitabu Zuhdi, mlango unaoitwa babu man bata aminan fi sirbihi, an Ubaidillah ibn Mihsani al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wa Tanzania, chukueni hiyo mikoa yote na wilaya zake, na wanasiasa, vyama vyote, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri. Naitwa Rusaganya, sina show mimi hapa, sihitaji show. Show yangu ipo kesho kwa Allah. Nasema anachokitaka Allah, sikuridhishi wewe, no, abadan abadan, haitokei. Na ninajua kwenye mitandao wata comment, watatukana. My friend, tukana mpaka upate vidonda vya tumbo. Mimi niko peace. Kisaikolojia, unapomchukia mtu ambaye kama hajui unamchukia wewe, unasababisha vidonda vya tumbo, pressure, sukari, mtakufilia mbali na maradhi. Roho mbaya kuliko za nguruwe. Pressure zimekuwa nyingi, sukari imekuwa nyingi, vizunguzungu vimekuwa. Why? Roho mbaya. Tukuwa na roho za sindano za korosho. Korosho siku zote iko hivi, ukiivunja imepasuka, imeliwa. Sasa Mtume anasema, sikilizeni vizuri hadithi. Allah anafikisha ujumbe huu kwa Watanzania. Naomba uwe shahidi yangu Allah na ardhi hii ya Mwananyamala. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yauma idhin yasduru an-nasu ashtata liyurau a'malahum. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku ambayo ardhi hii ya msikiti hapa Mwananyamala, ardhi hii itasema Rusaganya aliwaambia, na kwenye mitandao walimtukana, walimtuhumu. My friend, wewe hapa upo Ulaya. Maanake kuna watu wengine wapo Ulaya, kazi yao wao ni kutukana tu. Maanake mtu yupo Ulaya, kazi yake ni kuachia tu, amekuwa kama mende chooni. Hao ni mende, ni mende wa chooni hawa. Kazi yao kuangalia tu wanapokwenda chooni, kuwachungulia watu. Mende ni mshenzi sana, mende hawa, mende hawa. Sasa Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atayamka ana amani, ana amani, amina, ana amani fi sirbihi. Ukienda katika an-Nihaya fi Gharib al-Hadithi wal Athar ya Ibn al-Athir al-Jazari, asema fi sirbihi bifathi sin au bikasri sin al-muhmala, yani fi qaumihi au fi nafsi. Mtu atakayeamka ana amani pale alipo, pana amani. Muafan fi jasadihi, ana afya mwilini. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anayo angalau shilingi 50 ya kununua alkasus. Huyu mwenye mambo matatu, pale alipo pana amani, pana utulivu, ana afya. Lau kama itakuwa sio 100, lakini ana afya na anacho angalau chakula siku ile. Huyu Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya. Qala almufassirun ahlul ilm, hiza bimaana jumiat lahu, ni kama vile mtu amepewa dunia na vilivyomo, utajiri wa dunia. Rawahu Tirmidhi fi sunanihi fi kitab az-Zuhdi, babun man bata aminan fi sirbihi, hadithi ya 2347 katika Sunan Tirmidhi. Idhan madha nastafidu min hadha alhadith? Madha nastanbitu min hadha alhadith? Durusun wa ibar allati na'khudhuha min hadha alhadith. Ahamiyatu al-amni fi alwatan, umuhimu wa kulinda amani. Amani Watanzania, amani hiyo nakwambieni, mkimaindi poa, msipomaindi poa, mkitukana poa. Mimi kunitukana kwangu mwanangu unaniongezea salio kwa Mungu, because sijawahi kuchukua mali yako wala nafsi yako wala kukuroga, lakini nakuelekeza anachotaka Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndio zangu, na kupiga usoni na kupiga kwenye mshono, tena umetoka theater sasa hivi. Amani Mtume amezungumza amani kabla Umoja wa Mataifa, shirika la amani hawapo. Katika mji wa Sicilia, European country, Uislamu umeingia mwaka 160. Katika nchi ya Real Madrid, Spain, Uislamu umeingia mwaka 90. Tariq ibn Ziyad anaingiza Uislamu mwaka 90, Uislamu unaingia Spain. Mwaka 111 Uislamu unaingia katika mji wa Mamboli ya Ufaransa. Mwaka 86 Hijiria Uislamu unaingia Tanzania hapa Kilwa na ndugu zetu wa Oman. Chukua hiyo. Vasco da Gama, Mungu amlani mshenzi mkubwa, Fatan na Livingstone, watu wabaya hawa wameleta fitna, wameingiza uongo ndani ya Tanzania mpaka amekwenda kule kwetu Kigoma. Ati yeye Livingstone ndiye amegundua ziwa Tanganyika, muhuni mkubwa. Na hii historia mlionayo katika hivyo vitabu, historia feki ya kihuni, ondoeni. Waislamu wanaingia Kigoma Ujiji, na mpaka leo Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Wanaingia pale Ujiji mwaka 1840. Livingstone anaingia Kigoma mwaka 1860. Hifadhi ya Taifa ya Gombe Kigoma pale nyumbani kwetu mwaka 1944 before UN kuanzishwa. Sasa huyu Vasco da Gama atatuambia nini? Amevunja misikiti Kilwa na haijaandikwa katika story, tunajua na mimi ninajua. Amevunja misikiti Kilwa, hii haiandikwi because imevunjwa na mzungu. Why? Na ukienda Malindi Mombasa, kuna mnara unaitwa wa Vasco da Gama, kwamba pale ndipo Vasco da Gama alipoanza kuuza viungo vya vyakula. Tangu lini mzungu akajua kupika? Mzungu hajui kupika. Watu wa Kigoma tunasema anajua kuzabika. Ndugu zangu katika imani, Mtume amesema amani. Amani, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-amnu, pale ulipo pana amani. Wa Tanzania tuseme alhamdulillah, na one day mtajuta. Wanasiasa mimi hawanihusu. Mimi wajibu wangu ni kupiga kura kiongozi ambaye ninayemtaka, basi nitatiki. Lakini kiongozi ambaye namjua ni kunguru, my friend, nitamwambia ibilisi akupigie kura. Amani, amani. Wanasiasa, amani. Wanasiasa muwe na adabu na nafsi zetu Tanzania, kwa sababu hawa watasababisha vurugu, watavunja maduka. Chipsi mnazouzwa barabarani, waandamanaji watakula zote na hutoenda mahakama yoyote. Watu watakuwa hoyo yo yo, kimewaka waka waka, na kama kimewaka kimewaka kwako wewe na huyo aliyokutuma, si hakiwezi kuwaka kwa mtu. Watanzania, mwanaume mwenzio anakuingizaje barabarani? Unaingia barabarani, afande anakudunda, afande dunda huyo. Ukikosa adabu lazima utiwe adabu. Na wale watakaodundwa na waliodundwa miezi iliyopita mpaka leo hawajapewa hata panado, wanaumwa vidonda. Wale waliotuma wapo wapi? Watoto wao, familia zao zipo katika European country. Then unaniambia mimi niingie barabarani? My friend, hapana. Utaniita bwege, utaniita muoga, utaniita nani, sawa. Chukueni mfano, iangalieni Sudan. Aina Sudan? Baladul amni watumanina waraha. Sudani mimi nimekwenda mara mbili, nakaa mwezi mzima, nafanya vipindi na Africa TV, nafanya vipindi kuanzia saa 2. Mara ya kwanza nilikwenda na Sheikh Doga Muharram Juma Doga rahimahullah rahimahullah rahimahullah, na Sheikh Taha Bane hafidhahullah wa atala Allah baqaahu. Mimi nilikuwa watatu. Tumefanya vipindi mwezi mzima. Baada ya asiri unatembea mtaani Khartoum, Khartoum, amani.
Mara ya pili nikaenda mimi mwenyewe mwezi mzima. Baada ya vipindi saa 10 unatembea amani. Na Khartoum, mji wa Khartoum inapofika saa 11, saa 10 mitaa yote inatoa harufu ya al-ud. Amani. Kila pahala kuna vijiwe vya chai Khartoum. Na kila barabarani kuna mitungi ya maji ya kunywa. Iko wapi Sudan? Wametokea wanasiasa na watakufa, moto unawasubiri. Mungu ndiye anayejua. Lakini unasababisha mtu anauawa, mtoto anabakia yatima, mwanamke anabakia mjane, mtu biashara yake inaharibiwa, watu wanakimbia. Hapana. Hapana. Jana nimepita mtaa mmoja Kariakoo, nikamkuta mtu mmoja kutoka katika hizi nchi za Kiarabu anazungumza na Mtanzania. Huyu Mtanzania Kiarabu hajui, anapiga kile Kiarabu cha deiwaka cha daladala mbambamba kile, ana yani, ana yani. Sasa anamwambia ana murtaha nafsia, anaambia mimi hapa nimetulia, nafsi yangu imetulia, maindi mushkila, atajawal kaifa asha, natembea nitakavyo. Wabongo wenyewe neema hii mnaijua? Hamwijui? Iangalieni Libya. Libya kwa mwezi walikuwa wanalipwa mshahara sababu walikuwa na petroli. Pato la wananchi wa Libya lote la serikali 90% kwa wananchi. Na nimewahi kwenda na Mlibya mmoja katika taasisi ya Kiislamu iliyokuwepo hapo. Tumekwenda naye haji, tumekaa kwenye mahema pale Mina. Kidogo namuona anatabasamu sababu mimi ndio nilikuwa nazungumza naye Kiarabu. Nikamwambia lesh tadhhak? Nikamwambia mbona unacheka? Tabtasim fi shay? Ambia shuf. Ameingiziwa pesa. Akamwambia hii ni pesa ya mwananchi anapata. Lakini walimuona Gaddafi dikteta hafai, wakawaleta wale, wamemuua Gaddafi. Nini kinachowapata wa Libya sasa hivi? Ndugu zangu katika imani, mtayakumbuka haya. Wanasiasa si watu wema. Wanasiasa hawa wa juu juu wanafanana, chukua hiyo, wanafanana na dada poa. Mtu yote wanampa tu, wanaangalia mzigo. Tafadhalini wa Tanzania, haya nayazungumza mimi, unaweza ukamind. Na kuna wengine ni Waislamu mpo katika vyama. Shekhe, kwa nini umesema vile? Na wewe kwa nini umeniuliza? Mind your business. Amani, amani. Watanzania, Waislamu, nasaha yangu mimi, acheni vurugu. Uchaguzi upite, tuishi na amani. Tuishi na amani. Mwenye kasusi auze, mwenye vitunguu auze, mwenye kuuza mchicha auze, atakayelala njaa alale njaa, ana amani. Asiyekuwa na kodi ya nyumba alale, ana amani. Angalia amani. Wallahi ninakwenda kusali salatul fajr, salatul fajr Dar es Salaam, Magomeni inarindima adhana, misikiti mingine wanasali. Allahu akbar. Siku nikienda Tanga, la ilaha illa Allah, kwenye darsa na khutba, unaamka alfajiri, salatul isha, mji mzima wa Tanga mjini unarindima adhana na Qur'an. Amani. Nimekwenda Forodhani, nimekwenda Forodhani saa 3 usiku, sikuvaa kanzu, nimevaa suruali na t-shirt. Ndio uvaaji wangu mimi. Hutoniingiza peponi wala motoni kwa kuvaa kofia au kanzu. Mkumbuke hata kwamba hata Pope John Paul anavaa kofia na anavaa kanzu, na Mayahudi wanavaa kofia. Kuna hivi vikofia mnavyovaa hivi sasa, kuna hivi vikofia mnavyovaa hivi sasa vinatengenezwa na Mayahudi. Wallahi, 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 nimeenda mpaka sokoni kwao mwanangu. Nimekwenda kuangalia katika soko la Jerusalem, Baitul Lahm, pahala ambapo pako bize kuliko mtaa wa Kongo. Kuna hivi jikofia vya rangi rangi hivi, watu wa Kigoma wanasema korosia, ganda la chungwa hivi. Hivi vikofia vinashonwa Uyahudini, nyevaeni. Lakini hiyo ndio ilishakupeni.
Kwa hiyo usije ukavaa kikofia hicho ukajiona kwamba wewe umekuwa mcha Mungu sana katika maswahaba. My friend, kofia ya Yahudi hiyo. Lakini nikivaa kofia kama hii ninaonekana hizbi. Nikiwa hizbi, nikiwa kizbi, nikiwa nini, shauri yako. Huniingizi peponi, huniingizi motoni. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, Allah Allah amani. Allah Allah amani. Amani, utulivu. Kaiangalia Afrika Kusini, Johannesburg, jiji la wakabaji duniani. Kuna kabali za aina tatu, nitazionyesha baada ya hutuba hapo. Saizi Afrika ya Kusini kuanzia saa 8 saa 9 watu wote wanarudi nyumbani. Kutembea saa 1 usiku Afrika ya Kusini, Johannesburg, hatari, hatari. Na kama unakwenda kwao Mandela barabarani kama vile Jangwani, kuna bango limeandikwa linawaka taa, please don't stop, please don't stop, please. Yani ni hatari, kuna kabali zaidi ya Ibilisi. Bastola, kisu, Johannesburg hawana amani. Cape Town, Durban, Rustenburg nilikwenda kwenda na kurudi sikulala. Cape Town, Durban, Johannesburg nimelala mwezi mzima, nilialikwa kufanya dawa. Na nikawaambia wenyeji wangu, nitafutieni hoteli karibu na msikiti. Kuna sehemu Johannesburg inaitwa Mayfair, hapo ni kwa Wasomali. Mwanangu, ukileta ujinga Wasomali wanakuondoa akhera. Qalu, sababu wanataka biashara zao ziende. Hapo ndio pana amani. Wallahi mpaka saa 5 nachezea simu, niko pale Mayfair katika supermarket, katika restaurant. Lakini sehemu nyingine mtaa wa pili, qalu. Johannesburg ni jiji zuri sana, mji mzuri sana sana sana. Waafrika wenzangu niwaambieni, mimi ninasema nilivyoona nchi ile wazungu wakiachia, tukaachiwa sisi wa Afrika, qalu inna lillah. Bado kuna wazungu wameshika. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo Cape Town, wewe ukiwa na rangi kama hii yangu hutakiwi kwenda, mpaka wana bichi yao Cape Town. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, nimekuiteni mara tatu. Amani, amani, amani. Allah ni shahidi. Atawaambia Rusaganya aliwaambia. Unakuja siku moja tumesimama kwenye kambi ya wakimbizi, mimi na rafiki yangu pale tunasubiri mkate. She, na unasubiri mkate? Sasa, lakini ulituambia ulikuwa unafoka sana, unafoka. Mbee, kauka mwanangu, tusubiri huo mkate tu. Kwenye kambi ya wakimbizi. Mwenyezi Mungu atulinde, atupe amani katika nchi yetu. Allah unamjua ni Mtanzania yoyote, mwanasiasa aliyoko nje, yeye ni sababu ya Watanzania kugombana, kuchukiana. Ya Rabbi, tunakuomba from now shughulika naye, from now shughulika naye, Watanzania tubakie salama. Ndugu zangu katika imani, kiangalia kuna mitandao chuki, chuki tu, mitandao ni chuki tu. Anatukanwa mama, anatukanwa rais, matusi mabaya mabaya. Hivi unamtukana mama na baba, ana watoto. Yaani kuna watu mende wamekaa katika shimo za vyoo kule waliko Ulaya, kazi yao kutoa maneno ya najisi. Na ninajua hizi clip zitawafikia, wacha iwafikie, watatukana sana, watasema siwaambii chochote, lakini wale mende wako chooni. Mnamtukana mama, kosa lake ni nini? Kosa la mama ni nini? Nani kaulizwa hela yake sasa hivi? Biro zinarudi zile pale. Angalia migari mipya inavyonunuliwa. Angalia mijumba inavyodondoshwa. Kariakoo hela nyumba hazinunuliki, zimekuja juu. Lakini before watu wote walikuwa chooni. Kwa nini kumtukana mama? Kwa nini kumsingizia mambo ambayo si yake? Chuki ni nini? Namaliza hotuba yangu. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Wanamchukia mama ni sababu ya la ilaha illa Allah. Wanamchukia mama ni sababu ya Uislamu, si sababu ya chama CCM wala ni sababu ya mama. Alipokuwepo Mheshimiwa JK, Allah amuhifadhi ampe afya njema, walimtukana sana, anacheka cheka sana, anasafiri safiri sana, kumbe ni kwa maslahi. Na mheshimiwa akirudi katika safari, watu wanakaa katika vikao Kugawanya ile budget, wanapata allowance wale wale wanamtukana. Ulipokuja mwamba mwanangu, watu wote wamekwenda chooni, watu wote waliharisha na hakuna aliyethubutu. Akileta ujinga tu amekutwa kwenye kiroba Ocean Road, kimekutwa kiroba Jangwani, sio kitakutwa wapi mwamba ule. Sasa hujui thamani ya neema mpaka ikutoke. Mwenyezi Mungu ninakuomba kupitia mimbari hii, mama amalize utawala wake haraka na kwa afya njema na amani. Atakayemtakia shari, shari imrudie huyo mshari. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Watanzania hatujui thamani. Baada ya mama tuletee mwamba, baada ya mama mlete mwamba, atuulize mpaka risiti za kuuza mkaa, mpaka risiti za kuuza alkasus. Ya Rabbi tuletee mwamba, lete chuma, lete chuma. Watu wote tutakuwa tuko chooni chuma, hata hawa wanaochonga. Ya Rabbi nakuomba katika mimbari hii, lete mwamba. Baada ya mama lete mwamba, halafu tuone nani ata fyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah tunakuomba uwape afya njema wagonjwa. Allah, kuna wagonjwa wako mahospitali, wape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah wape afya njema. Allah, kuna wagonjwa waliopo barabarani, masokoni, wanatafuta riziki zao, ya Rabbi wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo katika nyumba za ibada, ya Rabbi wamekuja kukuabudu, lakini wagonjwa wape afya njema. Ya Rabbi tunakuomba amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tunakuomba amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tunakuomba amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbi tunakuomba uwape afya njema watu wa usalama, waweze kushughulika na hawa watu wakorofi, wape afya njema wapate kuwa ngalingali, washughulike na hawa watu wakorofi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi hifadhi serikali yetu, hifadhi serikali yetu, wasimame imara, kusimama na amani, kusimama na amani. Yoyote atakayeleta chuki, yoyote atakayeleta chuki, ya Rabbi wape afya wana wa usalama, ya Rabbi waweze kushughulika nao. Watanzania tuendelee salama. Ya Rabbi tupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tuletee chuma kitachotuuliza risiti za kuuza mkaa baada ya mama. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.